Chuo cha VETA cha Geita kimeanza kufanya kazi. Of course kimejengwa kwa takriban miaka 6-7. Tunakushukuru sana, kimeanza kufanya kazi. Bado kimeanza kufanya kazi kwenye kozi, kwenye aina mbili ya taaluma, electrical pamoja na plumbing. Mheshimiwa Waziri, kama unakumbuka vizuri, wananchi wa Geita wao wamecapitalize na shughuli za madini. Shughuli za madini ndiyo biashara kubwa, lakini ndio ajira kubwa ya vijana wa Geita. Na mimi matarajio yangu ni kuona chuo kile kinaambatanishwa na tahasusi ambayo itakwenda kushughulika na taaluma ya madini tangu kwenye utafiti, kwenye ngazi ya chini, kwenye uchimbaji, kwenye uchenjuaji, lakini kwenye kuongeza thamani. Na Mheshimiwa Waziri, Geita hutapata shida kwa sababu Geita tunao mgodi ambao amesema hapa Profesa Mwongo, watu wanataka kujifunza, wanaweza kujifunza masaa yoyote kwa sababu ni mgodi mkubwa na umekuwa ukitoa ushirikiano huo wa kutoa taaluma kwa wachimbaji wadogo wadogo. Sasa mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, hizi kozi ambazo zimeanza, tunakushukuru, tumeanza, sio haba. Sasa utuletee walimu na vifaa, lakini tufanye maandalizi ya kufanya hicho ambacho tulikuwa tunapigia kelele wananchi wa Geita kama chuo cha mkoa. Vijana wengi katika eneo lile wangetamani kupata taaluma inayoambatana na kazi asili inayozunguka eneo lile. Sisi kule hakuna mtu utamlazimisha kufanya kazi. Kila mtu anafanya kazi kwa sababu wanajua umuhimu wa kazi. Tunachotakiwa ni kuwaongezea taaluma, tuwaongezee walimu, lakini tuwekeze kwenye chuo kile. Mheshimiwa, kile ni chuo kikubwa sana, hakina fensi, na unafahamu chuo cha serikali hakina fensi, walinzi wawili. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri, kama inawezekana tutenge bajeti ya kutosha.